Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, ni siku nyingine katika mwendelezo wa ziara ya kidawa ya Sheikh Nurdin Kishki katika nchi hii ya Burundi, na hapa nipo katika maeneo ya Asiatic Uarabuni katika mji huu wa Bujumbura. Hakika ni sehemu nzuri na sehemu tulivu pia. Muda huu baada ya kutoka katika mashindano makubwa ya Quran ya hapa Burundi, jumuiya ya mashehe katika nchi hii ya Burundi wamemwalika Sheikh Nurdin Kishki kwa ajili ya kuzungumza naye, kufahamiana naye na kupata pia chakula cha jioni ili watu waweze kufahamiana zaidi. Kishki TV tutakwenda kukuonyesha kile ambacho kitajiri muda mchache ujao baada ya jumuiya ya mashehe hao kutoka katika nchi hii ya Burundi kukutana na Sheikh Nurdin Kishki. Kipi kitajiri? Lakini jumuiya hiyo inaongozwa na mufti mkuu katika nchi hii ya Burundi Sheikh Shaban Ali, kama haitoshi pia na kadhi mkuu pamoja na naibu kadhi, wote wakiwa ni sehemu ya watu ambao watakutana na Sheikh Nurdin Kishki. Twende tukasikilize kile ambacho kitajiri. Mimi ni mwana wa Maalim Mashi, nyuma ya kamera yuko Omari Salum Ng'anga.
Nina wasia tu mdogo kwenu, na nimejifunza kwa wanawachuoni wanasema, wa ahyanan rubbama yajuzu lilmafduli an yatakallama amama alfadil kama takallama alhudhudu amama Suleiman. Mtu aliye chini wakati mwingine yafaa kuzungumza mbele ya yule aliyekuwa juu zaidi. Mimi ni mwanafunzi kwenu, wengine ni mdogo wenu kwa umri, wengine mtoto wenu kama Mheshimiwa Mufti. Kwa hivyo wasia huwa unasaha hizi ninazozitoa msichukulie labda nawafundisha, la wallah, ni kama nilivyosema kwamba almafdhulu yatakallamu amama alfadil. Hudhud alisema nini kumwambia Suleiman? Akasema ahattu bima lam tuhit bih wajituka min sabain binaba'in yaqin. Ni neno kidogo lina ukakasi, Mheshimiwa Mufti. Ahattu bima lam tuhit bih, yani anataka kumwambia Nabii Suleiman, nimepata kujua mambo ambayo hujajua, wakati yeye ni askari mdogo sana katika vijana wa Nabii Suleiman alayhi salam. Wasia wangu na saha zangu, mashekhe tupendane, mashekhe tushikamane, mashekhe tuheshimiane, mashekhe letu liwe moja, sababu Qur'ani tukufu imetuagiza tushikamane, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, umirna an na'tasim wa nuhina an naftariq. Na Qur'ani imejaa kweli kweli katika masala ya kushikamana na kutofarakiana. Mfano, ukienda katika suratu Al-An'am, Allah anasema innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay. Katika suratu Ar-Rum anasema wala takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Wasia wangu ni huo, na hili ni agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Lakini katika kushikamana, sote tunashikamana chini ya msingi ulio sahihi wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amenifundisha mwalimu wangu Sheikh Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishki, na leo nitoe historia fupi. Mimi Kishki si katika ukoo wangu kabisa. Mimi naitwa Nuruddin ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ahdali, na al-Ahdali ni ukoo katika Bani Hashim, kwa kule kwetu tunasema ni masharifu Ahlul Bait, lakini wengi hawanijui kwa hilo, wananifahamu kwa jina la Sheikh Kishki kwa sababu nimesoma far'i ya Azhar Sharif kwetu miaka 10 kuanzia tamhid mpaka rabi' thanawi. Sisi ndio tulikuwa wanafunzi wa mwisho tunamaliza thanawi kwa miaka 4. Nikachaguliwa kwenda kusoma Masr, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kunipa taufiki hiyo. Baadaye nikajiunga na Jamiatul Madina Alalamia bi Malaysia, kulia da'wa na usuluddin, na mwalimu wangu ambaye alikuwa mushrifu wangu Sheikh Ibrahim, Dr. Ibrahim Al-Bayumi wa Kimasri, amenishauri kwamba nichukue magister, na mwaka huu nimemaliza magister ya da'wa na usuluddin.
Kwa hiyo kile kitendo cha kuitwa Kishki, kwa sababu wakati naanza khitaba nikiwa mwaka wa 4 katika ibtidaia, nimependa kuanza da'wa kwa sababu ya aya moja ambao mashekhe wengi ambao ni maulama wakubwa, mimi si chochote si lolote mbele yao, wana fununu zote, lakini shida ilikuwa ni aya moja tu, kwamba kila anayesoma aya hiyo anaikosea. Na mimi wakati huo ni mtoto bado, ile akili za kitoto, kasema hata mbona mimi nimehifadhi Qur'ani, kwa nini mashekhe wanakosea hii aya? Ngoja mimi nianze da'wa. Kwa hiyo nimeanza nikiwa kinda, sina uwezo wa kutunga, wa kufanya istihdhar wala ilqa. Nikawa namsikiza Sheikh Abdul Hamid Kishk vile anavyoongea na mimi ndio ninavyoongea. Wanafunzi wenzangu wakaniambia, bwana unazungumza kama Abdul Hamid Kishk. Kama ikaendelea ile kafu tashbih na wajhu ashabah, ikaenda nikaambiwa hapana, wewe bwana ni Kishki. Na kwa sababu ni mwana wa chuoni, ni daia mkubwa, uhibbu salihina walastu minhum, sikulipinga, sikujiita, nimeitwa. Sasa aya iliyonifanya nikapenda nianze da'wa ni wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Wengi nasikia wanasema fadhakkir kwa fa, wakati ni kwa wao. Sasa roho inauma, unamkuta mtu ni Sheikh alim, anaandaa darsa muhadhara saa nzima, hana aya hata moja. Na Qur'an imesema ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Na Imam Shafi anasema alilmu qala Allah wa qala rasuluhu wa qala as-sahaba wa ma siwa dhalika fawasawisu shaitani. Nikasema hapana, mimi naanza dawa. Na mada ya kwanza nimeitoa ni ubaya wa shirki, na ndio chanzo cha kuwa dai kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nimekuja kufahamika na Waislamu kwamba kuna kadai kadogodogo kanaitwa Kishki baada ya miaka 12 ya da'wa yangu. Nimeanza 95, nimekuja kujulikana 2007, na huu mwaka naingia mwaka wa 29 katika da'wa. Ni kwa vile nimeanza nikiwa mdogo. Fa wasia wangu tushirikiane katika kuendeleza gurudumu la Uislamu. Amenifurahisha Mheshimiwa Kadhi katika maneno yake, Uislamu hauna, Muislamu hana taifa, alisema hivyo, Muislamu hana taifa. Na mimi nawapenda sana Warundi kwa sababu nchi zote nilizokwenda kidawa ni Warundi wananialika. Ukisikia nimeenda South Africa uje ni Mrundi kanialika. Cape Town, Johannesburg, Durban, Pretoria, Queenstown na Rustenburg na maeneo mbalimbali. Marekani ni wale Kiswahili halaka vijana wenu na maeneo mbalimbali. Kwa hivyo mimi nawapenda sana kwa ajili ya Allah na niko tayari kushirikiana na nanyi katika kila ambacho kinaweza kusaidia kusukuma gurudumu la Uislamu na kutetea Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na hayo, mimi sijakamilika na mapungufu mengi kama mwanadamu. Mshairi anasema man alladhi ma saa qattu wa man lahu alhusna faqat. Karibuni Tanzania wakati wowote, sio sisi ndio tu tunakuja hapa. Nimemchomekea Sheikh Ismail, njooni mfanye dawa Dar es Salaam hata siku mbili, twende Zanzibar mkaone Zanzibar ilivyo, na kote tutakuwa pamoja insha Allah.
Nimefurahi sana kumkaribisha shekhe wetu Nuruddin Kishki. Na mimi ninakumbuka wakati nilipofika Tanzania kwenye mashindano ya Qur'ani, kwa kweli alinipokea vizuri na alinipatia zawadi iliyokuwa kubwa ambayo hakuna sababu ya kuisema hapa, inaweza ikaleta fitna. Namshukuru kwa hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mara nyingine tuweze kukutana inshallah.
Taban mtazamaji wa Kishki TV, kikao kidogo baina ya mahadhara wa kimataifa kutoka nchini Tanzania Sheikh Nurdin Kishki na Baraza Kuu la Waislamu wa Burundi ya Mashehe kimemalizika hapa katika mgahawa huu wa Casablanca, maeneo ya Asiatic Uarabuni, katika jiji la Bujumbura.
Nchini Burundi. Hakika ilikuwa ni kikao kidogo sana ambacho mashehe hawa waliweza kupata nafasi ya kufahamiana na Sheikh Nurdin Kishki, wao kumtambua vizuri shekhe, shekhe kuwatambua vile vile wenyeji wake. Utakumbuka kwamba shekhe yuko hapa kwa ziara ya kidawa kwa takriban siku 8. Hivyo basi kuna umuhimu mkubwa kabisa ilikuwa kukutana na wenyeji wake ambao wao ndio wenye mji wao. Hapana shaka mengi yamezungumzwa, yale ya dhahiri tumeweza kuyaweka wazi, lakini mengine ambayo hukuyaona hapa yumkini si katika sehemu ambayo mtakiwa muweze kuyafahamu. Asante kwa timu nzima, mimi ni mwana wa Maalim Mashi. Asante, tutaendelea kufahamisha yale yote ambayo atakuwa yanajiri katika ziara ya kidawa Sheikh Nurdin Kishki hapa nchini Burundi.
Kishki TV, nuru ya dini yako.